Fanyia dua. Saa 10 naondoka na kwenda nchi jirani hapa inshallah. Nitajiweka kama siku 4, alafu nitakwenda sehemu nyingine kama siku 4, kwa hiyo baada ya siku 8 nitakuwa nimerudi na wewe tuonane. Huyu shekhe ni bingwa wa hutuba. Mwenyezi Mungu ampe afya yeye na familia yake. Islam, tupiane mahesabu kwa sababu reporting time yangu ni saa 8:30. Ikiwa niko airport saa 8:30. Lakini tupeane mahesabu. Shekhe, mwaka mpya ushaingia 1448. 47 tumeacha kama siku 3 nyuma. Sasa leo nakupa mahesabu ya akhera, wewe huna. Wewe ulikuwa unawapa mahesabu ya Masjid Dajjal, mimi nilikuelewa zaidi. Niliachukua ile mahesabu mimi nikayapeleka akhera. Sasa mimi tunahamishana huko msikitini wote tunapelekana akhera. Katika surati Sijda Allah anasema siku moja kwake ni miaka 1000. Kwa hiyo binadamu yoyote akiishi miaka 500, maana kwa akhera ana nusu siku. Kwanza tunachukua mahesabu toka ameondoka Mtume mpaka leo imeingia 1448 47 toka Hijiria, maana ishamaliza miaka 1447, 500 haijaingia. Kwa sababu gani? Bado miaka 53 ifike miaka 500. Maana yake toka Mtume ameondoka kwa mahesabu ya akhera tukiyapeleka toka ameondoka kwa Allah na siku moja nusu haijafika. Siku moja kwa Allah ni sawa na miaka 1000. Hayo ndio mahesabu ya akhera. Masjid Dajjal ni nani? Ni yule anayekuja kuwafanya watu wakufuru, watakayemwamini ndio watakayesalimika. Na Allah akatoa ishara Masjid Dajjal. Na huyo Masjid Dajjal atakuja kumalizwa na Nabii Isa alayhi salam. Siku Mtume atateremka Syria, alfajiri ataswali, atamtafuta Masjid Dajjal. Sasa yote aliyosema shekhe ni hadithi sahihi na aya ametoa. Mimi nataka nikuombeni kwa sababu sina muda. Nataka niwaombe wale wote mnaangalia katika hizi online, mchangie huu msikiti huu. Mchangie. Allah atawalipeni. Shekhe, huu msikiti tumeanza kuchangia siku moja. Kuna tajiri alipewa bahasha, tajiri yuko hapa hapa, alipewa bahasha akaweka 1000. Na mashehe wa hapo anategemea akifa akamzike. Kaweka buku. Tena nasikia wazee walikaa kabla ya bahasha kuja, walisoma dua. Tumsomee dua. Allahu la ilaha illa huwa. Kuja kufungua bahasha buku. Alafu tajiri mwenyewe Muislamu, alafu haswali. Inauma sana shehe. Wallahi inauma. Angalia shehe, watu wamepigana mpaka vijana wametoa mali zao, msikiti umesimama. Inawezekana sisi wote tunaweza tukaondoka msikiti tukaacha hujaisha, lakini kwa Allah tutakuwa responsible. Unajua maana responsible? Wahusika. Nimeswali msikiti mmoja Kilwa Kisiwani. Nimemaliza kuswali kanifuata mzee ananiambia wewe ni Ustaz Mazinge? Nikamwambia ndio mimi, kwa sababu duniani nimeumbwa peke yangu, sifanani na mtu. Ndo namueleza yule mzee. Akasema kweli mimi naanza kusikiliza zamani sana. Unajua msikiti uliyeswali una miaka mingapi? Huyo Uthman Michael. Mzee ananiuliza, nikamwambia nakadiria kama una miaka 80. Akasema huu ndio msikiti wa mwisho Kilwa kujengwa, una miaka 500. Ndio msikiti wa mwisho. Nikapiga hesabu waliojenga ule msikiti kaburini wanapata nini, kwa sababu kila siku watu wanaswali. Sijui mahesabu yangu unayaelewa. Wanapata nini? Thawabu zinawaendea hata akikaa miaka 1000 katika kaburi, thawabu zinawaendea mpaka kiyama kitaposimama. Bado sisi hapo.
Sisi hapa tunajifanya wajanja sana. Mtu akiambia changia, mtu analeta nikichangia msikitini fulani atakula. Sio kazi yako. Allah ameshakutilia nia. Wallahi wa billah. Msikiti ile tumuombe Allah atupe nguvu tuumalize kabla hatujaondoka duniani. Tuseme amin. La mwisho nataka mimi niwahamasishe, tutoe kwa ajili ya Allah. Juzi nilikuwa nimeingia kwenye channel, uliniona ya Shafie, nilikuwa na mkanyago ya IPM. Kuna mchungaji mmoja kanisani anajifanya anasoma kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid. Nikamwambia acha njaa. Nikamwambia wewe utasomaje wewe Qur'ani kanisani, unapoteza watu. Akanijibu akaniambia hivi, kwani mbona nyewe mnasoma Biblia msikitini? Angalia alivyochomokea. Nikamwambia Biblia ina Taurati, Injili na Zaburi, na hivi ndivyo lazima tusome. Sasa we kama kidume kweli, wasomee Qur'ani 3:19. Inna dina inda Allahi, si huko kanisani, afu waambie dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kama atakuacha. Akaniambia wewe shehe una njaa. Nikamwambia mimi njaa yangu pepo. Unajua mimi natisha wewe, si unanijua eh? Si unanijua eh? Mimi njaa yangu pepo. Katika watu maskini mimi nimo. Pepo. Jenga utakavyojenga. Jenga, nunua nyumba utakayonunua Buguruni 100, nunua. Kuwa na mabasi 1000. Sanda ya 120,000 na kusubiri, na zawadi ya pamba kwenye masikio na matundu mengine unayajua wewe. Ukienda chooni utayaona. Kote kutaingia pamba, majumba umeacha na magorofa yote umeacha. Kweli au sio kweli? Kama naongopeni, naongopa mnisute hapa. Yote unaacha tu. Mwenyezi Mungu anasema mali, watoto ni mitihani kwenu. Tumuombe Allah tunusuru na Masjid Dajjal. Tumuombe Allah hizi tuna haya tunayoyafanya, Mwenyezi Mungu atukamilishie. Hakuna kitu kibaya kama umeamka siku moja asubuhi alafu ukashindwa kuwaza kufa. Ni kitu kibaya. Yaani umeamka asubuhi alafu hujawaza kufa, wewe una matatizo. Kitu cha kwanza ukiamka waza kufa. Alafu usiwaze utakufa kesho. Waza muda wowote safari na kukuta. Kutana kijana mmoja akamwambia, Ustadh Mazinge amefanya kazi ya Allah sana. Mwaka wangapi? Nikamwambia mwaka 46. Akasema na kuombea dua ufe mapema uende peponi. Nikamwambia we, dua ya kuniombea kufa haraka siitaki. Nani anataka afe haraka? Huyo Duta hataki. Mimi na Duta, Duta naombi kweli. Duta akiuguaga tu utamsikia subhanallah, subhanallah. Unafikia naogopa nini? Wewe unafanya mchezo. Huyu hapa mzee wangu. Usifanye mchezo. Kufa kusikie kwa mwenzio. Mtume anasema ombeni sana uhai, mfanye ibada kuliko kuomba kufa. Usifanye mchezo. Wacha wale wajinga wanasema afadhali nife nikapumzike kaburini. Kaburini kuna kupumzika? Na kuulizeni nyinyi, kuna feni kule? Kuna simu? Umeme? Kuna watoto kule? Kuna nini kaburini? Unaweza ukanani kaburini mpaka ukapumzike. Kuna kupumzika kubwa kuliko kuna nini? Kule kuna nini? Kama hujaelewa kuna nini, shauri yako. Usifanye mchezo na kaburi. Kaburi linatisha. Ile wenzio wamekuweka tu, wakiondoka wanakuja malaika wawili wanakuuliza, dunia umeiacha au umeiacha dunia? Usifanye mchezo, usifanye mchezo na kaburini, acha. Usifanye mchezo na kufa. Osman Michael, nataka kumalizia mdogo wangu. Siku mabomu ya Mbagala yalilipuka yale, mimi nilikuwa Vingunguti, nilikuwa tamani na gari yangu nilipewa na bosi mmoja nyuma, double cabin. Ilipolipuka kule mabomu, watu walikimbia, wallahi wa billahi, najaza petroli wamejaa kwenye gari. Nawaambia nyie, mbona mmeingia kwenye gari yangu mnaenda wapi? Wakaambia tu unakoenda wewe. Hayo ndio mabomu, sio kiama. Hayo ni mabomu yametengenezwa na watu, watu wamechanganyikiwa. Sasa fikiria siku Allah ataposema idha zulzilatil ardh. Hamtaki kumaliza, mnajifanya mjui, narudia tena. Idha zulzilatil ardh zilzala wa akhrajatil ardh athqalaha. Mwisho anamalizia anasemaje? Wakala al-insanu mala. Watu wa Buguruni wanasema leo kuna nini? Leo kuna nini Buguruni?
Mnapishana watu wa Kinondoni wanakuja huku, nyie mnakwenda kule, mnajua salamu. Hiyo ndio beeping ya Allah, ndio ya kwanza. Bado kwenye mahesabu, umemiliki milioni 100, Allah anataka ajue umempa nini Allah katika milioni 100. 10,000, Allah anataka ajue umempa ngapi. Uliwahi kutoa 5,000 wewe ikajenga msikiti watu wakamwabudu Mungu? Au ulijenga nyumba tu milioni 50 ukaweka waya? Kuna wengine anajenga nyumba anaweka waya wa umeme, alafu anaandika kibao, nyumba hii inalindwa na umeme, eti anawatisha wenzie wasimuingilie. Sasa Israeli anapokuja, kwanza Israeli akija hasomi yale maandishi, hasomi kwa sababu ya kamati na umeme. Akimkuta Mmasai nje anamwambia zamu yako, naenda kwa bosi, zamu yako bado. Akikuta anachukua roho anaondoka na maandishi yako pale pale, au naongopa? Yako pale pale. Israeli anachukua roho. Sheikh asema unakufa Buguruni, roho inapitia Palestine. Pale ndio mtume aliwasalisha mitume wote 124,000. Alikuwa yeye imamu. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, assalamu alaykum wa rahmatullah. Mitume 124,000. We kidume kimesalisha mitume wa Allah. Hakuna mtume aliyotenda dhambi hata mmoja. Aliyowasalisha nyuma hakuna aliyotenda dhambi hata mmoja. Wamesalishwa na mtume. Wewe unafanya mchezo. Palestine. Tumuombe Allah tunusuru vita ile iishi. Nataka nimalize, nataka niwaombe Waislamu watakaochangia sasa hivi mlete hela zenu. Tulete kwa ajili ya Allah kuinusuru dini ya Allah. In tansurullaha, ukimnusuru Mola wako na yeye anakunusuru. Usifanye mchezo. Ile vita ile Shekhe anajua kumalizia hadithi, ndio katika dalili za kiyama alizosema Mtume. Mkiona dunia nchi na nchi wanapigana ni katika dalili ya kiyama. Israeli kajaribu kule, yule mzee kasoma dua kawatupia nne tu wale pale jangwani. Si mchezo, usifanye mchezo. Tuombe Allah hapa isitokea. Na yule mzee tukimkorofisha analileta Irani. Achana naye huyo. Wako watatu, kuna yule Mwirani, yuko na yule Mrusi yule asiyesikia, na yule mzee Kiduku. Kiduku mnamjua yeye? Ana mnyo wake peke yake. Wote walipigwa marufuku. Ukinyoa unanyongwa. Huo mnyoa ananyoa yeye. Wallahi tumuombe Allah tunusuru na mabalaa. Si mchezo. Tusifurahie vita. Irani amefunga ile barabara yale ule njia yake ya kuleta mafuta ulimwenguni kote kafunga. Wewe unafikiri kama mafuta hayaji huku nyewe unasemaje? Usifanye mchezo. Kafunga. Mpaka Bush akasema basi nasimamisha vita. Acheni kupigana kwa sababu anajua kitakachotokea. Vita ya Wanaisraeli atakayeimaliza na Wafalestini ni Allah peke yake. Allah peke yake. Tuombe dua ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awanusuru. Wamekufa watu zaidi ya milioni sijui ngapi wameondoka. Haki ya Mungu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombe mdogo wangu, kwa ruhusa yako nichangishe msikitini hapa. Mimi hapa ni nyumbani na leo nimekuja kuswali hapa kwa sababu nikitoka hapa nataka niwahi, ndio maana nikaona nje niswali hapa, na wewe nimekukuta bahati nzuri. Na wewe ndio utaniachia hela kuachia watoto, sikuachi. Huyu shehe wangu mimi namuombeaga dua huyu. Huyu ana hela. Haki ya Mungu na wallahi wabillahi watallahi, huyu tisa anayo hela anayo, na tumuombe Allah amuongezee. Semeni Allah, someni amin. Anayo mwenyewe, anajua anayo. Allah anatisha. Alikuwa anaimba kwaya kanisani, mbona tupeleke tukanywe supu? Mungu akakwambia wewe utaenda motoni, hakuna supu. Silimu ufanye kazi ya Allah. Angalia hotuba aliyoitoa hapa, hata Mwalimu Kasim hawezi kuitoa. Hotuba aliyoitoa hapa, mtu kasilimu, alikuwa Mkristo. Nilikwenda kwao huko Tanga, panaitwaje ule mji? Gare. Gare, usifanye mchezo. Juu huko milimani. Mimi nimekwenda nyewe watu wa huko Tanga, nimekwenda paka Lukozi. Nikapigwa na baridi, nikaenda paka Makosi. Kigari changu kile kibovubovu kwa kinatoa moshi, nikasema kikifyatuka huko inna lillah. Lakini nimeenda kufanya muadhara, nikapita paka Gare, nikaja nikamwambia shehe nimefika kwenu Gare, na kanisa ule uko nalishwa mikate nimeliona. Alikuwa analishwa mkate kwenye la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, amen. Lakini angalia sasa hivi Mwenyezi Mungu amemnusuru.
Fanya kazi ya kutangaza dini ya Allah. In tansurullaha, ukimnusuru Mola na yeye atakunusuru. Na sisi leo tumnusuru Mola wetu na Allah atatunusuru, tuseme amin. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tunafanya dua, tunainua mikono, alafu kisha nataka nichangishe kwa ajili ya nyumba yetu. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar qina adhabad dain qina adhabal qabr warzuqna an-nadhara ila wajhil karim. Rabbil ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala ahya'i minhum wa amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Rabbi, kila atakayesimama akatoa kwa jina lako, kwa ajili yako, tunakuomba ya Rabbi muandike jina lake katika ufalme wako. Kila atakayesimama ya Rabbi akatoa, kama ni mfanyabiashara muongezee, kama na maradhi muondolee, kama na matatizo muondolee, na utujalie sisi pamoja na familia zetu. Na ya Rabbi tunakuomba, wewe ndio uliyeumba mbingu na ardhi, unawajua watakayefanya kazi yako, hao uwanusuru baada ya kufa na siku ya Kiyama, kwa utukufu na ubora wa kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Othman Mike.